Kelamfua Mokala shilingi milioni 2. Kelamfua. Na mabingwa Mkenda Cup 2023 Betukae milioni 3. Sogea tupishe mabingwa.
Na cup sio mwisho, lakini nawapongeza sana wachezaji wote, vijana wote mlioshiriki kwenye michezo kwa nidhamu ya hali ya juu. Tumeangalia kadi imeonyeshwa mara moja tu. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini umechezwa kwa nidhamu ya hali ya juu, na hii ni kwa timu zote 91. Tunashukuru sana. Rombo iko juu na mgeni rasmi, Rombo iko juu kuliko wilaya zote Afrika. Rombo oye! Rombo oye! Ngoja nirudie tena mnisikie vizuri. Rombo iko juu kuliko wilaya zote hapa Afrika. Ndio maana kilele cha mlima ambacho ni mrefu kuliko yote Afrika iko Rombo. Rombo oye! Na mwisho kabisa nawashukuruni wote kwa kuja. Mmekuja kwa wingi sana kwa ushabiki mzuri wa nidhamu. Sasa Jumapili Ubetukae tunakusubiri Dodoma. Jumatatu mnakipiga, mnaingia bungeni alafu mnakipiga mpira. Alafu tunaanza Samia Tournament. Karibuni hapa. Tunazungumza uwezekano wa kuanza volleyball mashindano. Na msisahau tarehe 23 mwezi wa 12 Rombo tuna jambo letu. Marathoni ije jua, lije mvua, iko pale pale.
Wewe fikiria maandalizi ya mashindano ya leo, mbunge gani amewahi kuyafanya kama haya? Mimi mwenyewe kwa kweli amenipa mtihani, maanake na mimi jimboni kwangu lazima nifanye kitu kikubwa na nimwalike yeye aje kuwa mgeni rasmi kule. Nimejisikia wivu kwa anachowafanyia wananchi wa Rombo, nimesikia wivu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo, niwapongeze kwa mchezo mzuri. Mwaka jana nilipokuja hapa kuwa mgeni rasmi, nikawatania wananchi wa Rombo, kwa sababu kwenye TV tulionaga mkao mnasifika kwa kupiga sana, mnapiga sana tungi. Nikasema mpira upo hapa, lakini mwaka huu kwa kweli mpira upo na mmeupiga mwingi kweli kweli. Kwa hiyo kwenye hili ni wasifu, na hii ni pongezi kwako, umeibadilisha Rombo, kwa sababu hao watu wasingekuwa kwenye michezo hii ndio wangekuwa kwenye yale mambo yetu. Yaani muda huu wangekuwa wanatwanga mambo.
Naitwa Wenceslaus Kawele Urasa, maarufu Kawele Group. Sisi ni wafanyabiashara wa hardware. Jinsi tulivyokuwa na hawa vijana ambapo wengine ni wafanyakazi wa Kawele Group. Tukapata idea kwamba tungeweza kukusanya vijana wakapata, unajua mchezo ni kama ajira. Tukajadiliana na kijana wangu, jana akaniambia naweza. Nikamwambia fanya. Nilivyomkabidhi sasa nimwambia fanya, akaanza. Nikaona kidogo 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 ameenda vizuri, nikamwambia yes, endelea, endelea mpaka hapa tulipo. Maana hiyo Kawele sasa, Kawele Group ndio imezalisha hii timu sasa ambayo inaitwa Kawele SC, Kawele Sports Club. Sasa tunachotamani, tunataka hata tupate ule uwezo wa kuweza kualika hata Yanga. Ndio napenda namna hiyo. Hata kama kutatokea nini, tutie nguvu. Hata kama ningepata hata msaada, ndio nataka hata tuwaalike Yanga tucheze nao. Malengo tuliangalia tukaona vijana jinsi wamekaa kaa, tukasema tukiwaunganisha itasaidia. Manake unajua makundi mengine kama vijana wamekaa ovyo ovyo wanajiingiza hata makundi ambayo hayastahili. Tukaona tukiwajumuisha basi wanapunguza ule mtazamo ambao wanaweza kuingia kwenye maeneo mabaya. Vijana wanakaa ovyo ovyo, wanaingia kwenye madawa ya kulevya nini. Sasa wale wakiingia kwenye mchezo namna hiyo kuunganisha, wanakuwa na hawatapata hata ile nafasi ya kwenda ovyo ovyo au kukaa vilabuni. Hapana, watakuwa na hata watajali ile heshima.
Kwa majina naitwa Hilary Kawele, ni meneja wa Kawele Sports Club. Nadhani tofauti na Mkenda Cup, malengo yetu pia yalikuwa ni kucheza tupeleke timu mpaka ligi kuu. Maana mwaka jana tulikuwa ni bingwa wa FA mkoa, Tukaenda Mkwakwani kule Tanga, tukacheza na timu moja inaitwa Misitu. Tukapoteza ile mechi maana tulikuwa tuna experience, tukapoteza mechi kwa goli 2-1. Kwa hiyo malengo yetu ni makubwa tofauti na hii ya Mkenda. Kwa hiyo tuna malengo makubwa zaidi ya timu kufika mpaka ligi kuu.